Tupunguze mambo ya rushwa, tuwajibike, tuheshimu wananchi. Hiyo mambo vijana wanasema, yale mengi ni mambo mazuri, ni mambo tunapaswa kurekebisha. Lakini umeona siku hizi badala ya tu mashindano ya maoni, sasa vijana wameanza kutumika kufanya fujo, kuchoma manyumba ya watu, kuchoma biashara za watu, kufunga mabarabara na kuwasha moto. Sasa unashangaa hii mila imetoka wapi ya vita na kuharibu mali? And mimi nataka sisi wote kama wazazi tujihusishe kuambia vijana wetu, unaweza kuwa na maoni tofauti, labda haukubaliani na mbunge, labda haukubaliani na principal wa shule, labda haukubaliani hata na rais, lakini sema yale mambo bila kuharibu mali, bila kuharibu biashara, na hiyo biashara imeandika vijana wengine wenzako. Sasa ukichoma ile supermarket iko pale Chuka Town ama Meru Town, wale watoto wameandikwa pale, watoto 20, 30 ni watoto wetu. Ni kweli? Si ni kweli? Sasa ikichomeka hiyo kazi inaenda wapi? Hata kama ulikuwa na maudhui mazuri, ulikuwa unataka serikali iongeze nyongeza ya kazi. So I want to plead with you as parents to continue in your role of nurturing young children and also supporting and influencing young people who are adults so that they can have good values. Ndio hii nchi yetu, hata kama tuko na hii mambo ya sijui nani kiongozi, nani si kiongozi, lazima tuwe na amani na tuwe na mshikamano na jamii yetu. Zile mila zetu nzuri tuzipoteze, tukae nazo ili tuachie watoto wetu nchi bora zaidi ya ile nchi ambayo tulipata. Kwa hivyo siku ya leo nilikuwa nataka kuambia kwamba mambo ya maendeleo tunakazana. Unajua mimi nimekuwa senator wa hii county miaka 10 na nyinyi ndio mlinipatia hiyo heshima. Kama hamkunichagua singekuwa senator wa mtu, ningekuwa tu nafanya mambo mengine huko. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Nyinyi ndio mlinifanya senator. Na kutoka hapo wakati nilifanya 2 terms nikasema sitagombea kiti kingine ya county. Nikasaidia rais kule Nairobi kutafuta hii serikali. Nikasaidia kwa campaign, nikasaidia nikiwa chief agent wa presidential election. Tukaendelea hivyo. Na wakati Rais William Ruto alishinda, rafiki yangu ambaye nimemjua siku mingi, akanipatia nafasi ya kuwa waziri wa usalama wa nchi. Na katika hiyo nafasi, wengi wenu mlikuwa mnatamani vile nilikuwa napatikana nikiwa senator nitapatikana. Lakini ile kazi ni kazi tofauti. Ile kazi ya usalama sio kama hizi kazi za kawaida. Mimi sikuwa napatikana, sio tu hapa Tharaka Nithi, hata Nairobi sikuwa napatikana. Mimi nilikuwa napigana na magaidi huko Lamu, napigana na Al-Shabaab huko Northeastern, napigana na wale wakora wezi wa ng'ombe. Ile mahali nilitembea hata hii Meru region ni hapa Igembe, kwa sababu kuna hiyo shida ya wizi wa ng'ombe hapo ilikuwa imekithiri hapo. So wale ambao hawakuniona hiyo miaka miwili, sio ya kwamba nilikuwa nimewasahau, ni ile kazi nilipewa. Unajua kazi ya security ni kazi ya watchman. Huwezi kaa kwa nyumba watu wakisherehekea kama hapa. Wewe unakaa kwa mlango huko huko, watu wako hapa, lakini wewe uko huko unaangalia kama kuna adui, kama mambo ingine. Kuna watu ambaye hawaruhusiwi kufika hapa ambao wanashughulikiwa. So hiyo kazi nilifanya na I have no regrets, I did my best. Sikulala hata siku moja, nilifanya hiyo kazi kwa bidii. Na nilifanya hiyo kazi kwa bidii kwa sababu wale wazazi wangu, nimeongea mambo ya wazazi wangu, na sio tu wale ambao wamenizaa, sio ule mzee na mama wamenizaa, hao wazee wa rika yao wote ndio walikuwa walimu wangu, wakanifundisha Mambo mazuri ya vile mtu anakaanga, vile mtu anafanya kazi na mkubwa wake, vile mtu anakaanga na watu wengine ambao sio hawajatoka mahali ametoka. Sasa hiyo ndio ilinisaidia nikafanya bidii pale. Na mliona wakati walikuwa na assess mawaziri, interior nilikuwa naongoza huko mbele. Na nilifanya bidii pia, sikutaka kuwaangusha. Ati sasa ule senator wenu ameenda amekuwa minister, ati sasa yeye ndiye anakuwa number last kwa list ya mawaziri. So those 2 years ndio tulitumia hivyo. Alafu mnajua ile mambo ilitokelezea. Mimi nilikuwa very busy kwa hiyo kazi, lakini sasa mwenye alipatiwa kazi ya deputy president akaharibu kazi, akashindwa. Si alishindwa? Ya, alishindwa kwa sababu alipewa kazi, badala ya kusaidia mkubwa wake anaenda kupigana na yeye. Yes, ndio nawaambia kuna elimu ya shule na kuna elimu ya maisha. Hiyo elimu ya maisha ndio hata umuhimu zaidi kuliko elimu ya kitabu. Unaweza kuwa na elimu ya kitabu lakini hauna elimu ya maisha. So anaenda pale anasema hata mimi ni rais kiasi. Bana, there can only be one leader at a time. Yeah. There can be only one leader at a time. Huwezi kuwa na leaders wawili. Hata nyumbani si baba ni mmoja jameni. Yeah, there is only one leader at a time. Na hakuna haja ya kupigana na wale wako mbele yako. Kwa sababu nyinyi niwaulize akina mama wa Tharaka Nithi, hii kiti ya deputy president si ni kiti kubwa sana? Such a big seat kwa serikali zima yote, kwa executive, kwa judiciary, kwa legislature, yani dunia yote hii, hata watu ya uniform, ati ni mtu mmoja tu ako juu yako. Only one person. Hiyo ni kiti ya kuchezea? There is only one person who is ahead of you, na hiyo ni rais. Mtu mmoja tu. Nikisema kitu, ule mtu tu anaweza sema hapana, ni mtu mmoja, sio wawili, sio watatu. Sasa mtu akibarikiwa na Mungu, kwa sababu hiyo ni neema, apike pale, unaanza kiburi, unaanza sijui nini, mashindano. So ule mtu akafukuzwa, sio mimi nilimfukuza, alifukuzwa na watu wote, hata wa kutoka kwao, mpaka wabunge wa kwao ndio walikuwa mbele hapo wanasema kwenda kabisa. Yaani nikajiuliza, yani mimi nitakuwa mtu aina gani? Saa hii ni deputy president, alafu ati mbunge wa Tharaka, wa Mara, wa Chuka ndio anaenda kule Nairobi kusema huyu mtu atolewe. Si mimi nitakuwa mtu kumbavu sana? Hey, I cannot allow it. Ati kina Kareke, kina Murugara ndio wameenda sasa kusukuma huko Nairobi litolewe. Watu najua my own brothers. Si afadhali niwaite ama na wazee hapa tuongee, tusikizane jameni. Yeah, I can't allow. Siwezi kubali. Tenda buru tenda. It can't happen. Si unaita tu namwambia Pato Murugara, please naomba msamaha kama nimekukosea. Mimi ni baba yenu, msiende kunitoa nguo huko. Ama namna gani? Ukiongelesha kiongozi huyo ataenda kukutukana huko. Yeah, so mimi ile maneno nilikuwa nasukuma ni ya interior, naye Mungu alikuwa na mambo mengine. Sasa mimi ni deputy president. Na hii kazi ni ya kusaidia rais, sio ya kushindana naye. Ni ya kusaidia rais. Kunyeshe, kusinyeshe, kulia, kushoto, mbele, nyuma. Kazi yangu ni kusaidia rais na kutetea serikali. Ama namna gani? Mambo ya kupiga serikali ni mambo ya upinzani. Wale wako nje upinzani waendelee na hiyo kazi. Yangu ni ya kusaidia rais. Na kama niko na ushauri wowote wa kupatia rais, sio kwenda kumshauri mbele ya watu hadharani. Mimi namshauri vile nashaurianga baba yangu. Naenda jioni namwambia mkubwa, kuna hii kitu naona namna hii, tufanye hivi, tufanye hivi, alafu naondoka. Sio kwenda pale ati hadharani ati kujionyesha hata wewe sasa umekuwa na kifua kama babako. So kazi yangu mkiona sina kazi ingine ni ya kusaidia rais. Na nikiwa hapa Nikiwa hapa niwaambie hiyo kazi nitaifanya kwa bidii na sitawaibisha. I will not embarrass you. Siwezi waaibisha. Yes, I work so hard day and night. And that's why you see mimi unaniona kila mahali kwa Kenya. Kutoka Mombasa kwenda Kisumu, kwenda Turkana, kwenda Tharaka Nithi, kwenda Ukambani, kwenda kila mahali, kwa sababu rais ni rais wa Kenya. Deputy President ni Deputy President wa Kenya. Ama ni wa Tharaka Nithi? Si Tharaka Nithi iko na governor? Si iko na senator? Si wabunge wako? So mimi sasa ile kazi nimepewa kwa heshima yenu na heshima ya Mwenyezi Mungu na mapenzi yake ni ya Kenya. Lakini pia nataka niwahakikishia kwamba huku nikisaidia Kenya, sio ati Tharaka Nithi itawachwa nyuma, kwa sababu hata Tharaka Nithi ni Kenya. So vile nasukuma maendeleo, lazima nisukume ya Tharaka Nithi. Ama namna gani? Na niseme ya kwamba already kuna kazi ambayo tumeanza, kwa sababu miaka ya kwanza ya pili, miaka miwili ya kwanza ya utawala huu ilikuwa migumu kwa sababu hali ya uchumi ilikuwa imezorota na hatukuwa na pesa ya kufanya maendeleo. Ile pesa ilikuwa ya kusaidia kushukisha gharama ya maisha kidogo. Ndio uliona mambo ya bei ya unga, ile maandamano ilikuwa kwa sababu unga 2 kilos ilikuwa imefika 250, tukajaribu ndio iteremke, tukajaribu kutumia pesa ya serikali pia kushukisha bei ya mbolea ndio wakulima waimudu, kuboresha uchumi ndio shilingi ya Kenya ipate nguvu. Hiyo miaka miwili ilipotea pale na hatukufanya mengi kwa sababu ya vile uchumi ulikuwa, lakini sasa kwa sababu uchumi umeanza kupanuka, Mungu ametujalia, ndio umeona sasa tumeanza projects na programs ya serikali. Na mimi nataka niseme jambo la kwanza, tumebadilisha mambo ya afya. Ile mfumo ulikuwapo wa afya tumebadilisha, kwa sababu ule mfumo wa afya wa NHIF haukukubali mwananchi wa kawaida, mama mboga, akuwe na NHIF kwa sababu ana namna ya vile atalipa zile pesa inahitajika ndio apate hiyo insurance. Lakini sasa hii program mpya ambayo tunaita Taifa Care, ambayo inasimamiwa na SHA, sio NHIF.